Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Fasta na nikujuze tu kwamba kitu cha msingi unachotakiwa ufanye hivi sasa ni kusubscribe ili uweze kupata taarifa pamoja na story mbalimbali pamoja na news na videos ambazo tunaziweka hapa kutokea Bongo Fasta, ambazo story hizi zinahusisha mastaa pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea hivi sasa duniani ambavyo unahitaji kuvifahamu katika ulimwengu huu unaohusisha masuala ya mawasiliano. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana cha wewe kupata taarifa mbalimbali zinazotokea. Sasa mashabiki huwa wanaleta pressure kubwa sana kwa mastaa. Muda mwingine mastaa huwa wanajaribu kuonyesha kwamba wao wanafanya maamuzi yao binafsi, lakini muda mwingi sana tunaonaga kwamba mashabiki huwa wanashinda, kwamba wakianza kukikomalia kitu mpaka star anaweza kapata stress. Na kutokana na stress zinazoletwa na mashabiki, kuna baadhi ya mastaa walijikuta wakipotea kwenye ramani, wengine wakijikuta wakipandishwa sana au wakiweza kufika sehemu ambayo hawakutarajia kufika, na yote hii ni kutokana na sababu mbalimbali ambazo zinafanywa na mashabiki. Sasa hivi karibuni tuliiweka hapa video ikionyesha kwamba Tanasha Donna akipelekwa clinic na mama yake wa Diamond, Mama Dangote. Na kwenye video hiyo hapo hakuwepo mama yake Diamond peke yake, bali alikuwa ameambatana na timu nzima ya familia yake, akiwemo mume wake ambaye anafahamika kwa jina la Shamte pamoja na dada yake wa Diamond anayefahamika kwa jina la Esma na watu wengine walikuwepo pale. Kwa hiyo baada ya kupelekwa clinic kuliweza kushutiwa ka video fulani ambako kalimuonyesha Tanasha akiwa na tumbo kubwa na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho kiliwafanya watu waanze kuongea mtandaoni ni kuhusiana na kupotea kwa shape ya Tanasha. Sasa baada ya watu kuanza kuizungumzia shape ya Tanasha, walikuwa wanadai kwamba shape yake imekuwa ni ndogo sana, kwamba ameanza kuchekesha kiasi kwamba ameonekana kama hana shape kabisa. Na wengi wetu tunafahamu kwamba Tanasha sio mtu ambaye ana shape kubwa hivyo, lakini kutokana na kitu ambacho kilionekana pale kwenye video kiliwafanya watu wengi sana waanze kumcheka, waanze kumdhihaki na vitu kama hivyo, na wengine wakawa wanamtetea kwamba jamani, huyu ni mjamzito, kwa hiyo lazima shape yake itakuwa haionekani sana na lazima atakuwa anatembea kama amesogeza kiuno mbele hivi, kwa hiyo shape ya nyuma itakuwa haionekani sana, tofauti na akiwa yupo kawaida. Kwa hiyo licha ya kuweza kutetewa hivyo, lakini kuna baadhi ya watu ambao waliamua tu kuweza kumdhihaki, waliendelea kumdhihaki na kumcheka, kumzungushia na kumpost kwenye mitandao ya kijamii. Na hiki ni moja kati ya vitu ambavyo vinawakosti sana mastaa, kwamba anaweza kafanya kitu cha kawaida ambacho hata mtu mwingine anakifanya, lakini kwake kikakuzwa na kikaonekana kwamba yeye ilitakiwa afanye bora zaidi. Lakini kwa Tanasha hii imeendelea kumuinda sana, watu wanamcheka sana, na muda mwingine watu mpaka wakawa wanamforce kwamba Tanasha akafanye surgery ya kuongeza shape kama ambavyo wanafanya watu wengine sasa, na mpaka ikafikia hatua watu wengine wakaanza kumshauri Tanasha akafanye surgery ya kuweza kuongeza shape au akatumie dawa ili kuanza kuongeza shape yake, kwa sababu anaonekana akiwa na shape ndogo sana, kitu ambacho ni cha kawaida sana na kitu ambacho sio cha kuleta stress kwa mashabiki, lakini kwa jinsi walivyokikomalia ni kitendo ambacho kwa mtu mwingine ambaye hayuko focused kinaweza kikamfanya akaenda kubadilisha shape yake na akaongezeka ili kuweza kukidhi matakwa ya mashabiki. Lakini kutokana na jinsi ambavyo Tanasha anaonekana ni mtu ambaye hafuatilii sana mambo negative ambayo wanaongea watu, kwa hiyo tutarajie kwamba ataendelea kubaki hivi hivi na hata kwenda kufanya surgery ya kuongeza shape yake. Kwa hiyo toa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unahisi kwamba Tanasha ana umuhimu wa kwenda kufanya surgery na kujiongeza au abaki hivyo hivyo? Lakini pia je, kuna tofauti? Lakini pia je, umesubscribe Bongo Fasta? Na kama bado basi lakini pia je, umesubscribe Bongo Fasta? Kama bado basi hii ni nafasi yako kuweza kusubscribe, lakini pia kama tayari endelea kuenjoy na video nyingi ambazo ziko hapa Bongo Fasta na zingine nyingi ambazo zinafuata.